Ibada maalum ya watoto iliyofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki Parokia Magu, wakihitimisha kongamano maalum la watoto toka parokia mbalimbali Jimbo Kuu la Mwanza. Akihutubia katika kilele hicho, askofu wa jimbo la Shinyanga Rebalatus Sangu, akihutubia kwa niaba ya askofu mkuu wa jimbo la Mwanza Renatus Nkwande, anawaasa watoto hawa kuishi maisha ya upendo kama misingi ya kanisa inavyotaka.
Kati yetu sisi watoto na katika familia zetu nyumbani, wazazi tuwasemee na kuwatendea yaliyo mema. Kumbe tupendane kwa sababu tumempokea Mungu Roho Mtakatifu, tuko watoto wa Mungu. Lakini kwa nini tena tupendane? Kwa sababu tunaipokea Ekaristi Takatifu. Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa 58. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Kumbe tunaunganika sote pamoja na kitu hiki kimoja. Lazima tusemeane yaliyo mema, lazima tutendeane yaliyo mema. Lakini vile vile, kwa nini tena tupendane? Kwa sababu safari yetu ni moja. Tunaelekea wapi? Mbinguni. Tumeitwa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Vifaranga vya kuku vinafanana na kuku, si ndio? Vifaranga vya kanga vinafanana na kanga. Sisi tuko watoto wa Mungu. Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa kuishi kitakatifu tunafanana nani? Na Mungu. Hali ya utakatifu ndio inafanya tufanane na Mungu. Kumbe ninawaalikeni katika siku hii ya leo tunapotafakari ubatizo wa Bwana, tukumbuke hayo. Pamoja na yote ambayo umefundishwa, tukumbuke hilo. Kumbe lazima tupendane kwa sababu kwanza tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini vile vile tumempokea Mungu Roho Mtakatifu, tuko watoto wa nani? Wa Mungu. Lakini vile vile tunapoipokea Ekaristi Takatifu, Yesu anakaa ndani mwetu na sisi tunakaa ndani ya Yesu. Lakini vile vile safari yetu ni moja, tumeitwa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Viongozi hawa wanawaasa watoto hawa kuishi maisha ya utii, huku waratibu wa kongamano hili wakieleza lengo la kusanyiko la watoto hawa zaidi ya 1000.
Lakini pia ndani ya adhimisho la misa takatifu watasimikwa watoto ili kuingia rasmi katika shirika la kipapa watoto 669. Nikualike Baba Askofu kwa adhimisho hili la misa takatifu utuongoze katika sherehe yetu hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshangilia Yesu Kristo mzaliwa azaliwe ndani ya mioyo yetu.
Na semina mbalimbali na wewe tumewafunza malezi na mambo ya kidini pia. Wao tumejifunza vya kutosha.
Ni kweli wazazi wanaitika kwa wingi, na tunaona sasa leo tuna watoto wengi sana katika udekano huu wa Magu. Tumekusanya watoto ni wengi, wameitika, na mada ambazo wameshirikishwa kwa kweli wamekuwa wakifanya kitu ambacho na wao wanakifahamu kwamba sasa sio kitu kizuri.
Baadhi ya walezi wa watoto, wengi wakiishi nao zaidi ya miaka 5, wanaona tija ya mafundisho walioyapata yatakayowasaidia katika maisha ya kiroho.
Na watoto kwa siku hizi, wazazi wanapaswa kujua kwamba watoto pia wanapaswa kufurahia sikukuu zao na wawape ruhusa kuja kwenye sehemu kama hizi. Wanajifunza mambo mengi, kukutana na wenzao, kufurahi.
Kitu nilichojifunza ni kwamba watoto wanapenda kwa sababu wanapata semina, mafundisho kwa ajili ya umri wao. Hivyo inakuwa vizuri kulea katika imani ya Kanisa Katoliki.
Uzoefu ambao nimeupata kwa makongamano yote ambayo nimehudhuria, watu wanabadilishana mawazo, wanajifunza, lakini pia tunawafunza kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza limekuwa na utaratibu huu wa makongamano maalum kwa watoto, mpango ukilenga kuwasaidia watoto kujua stadi za maisha katika zama hizi za utandawazi.